Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu fupi iitwayo Nimueleze Nani. Simulizi yetu inaanza ifuatavyo. Lakini mama, kwa nini kila ninapokuwa naleta malalamiko yangu akasisikilizwa? Alisikika Hashimu akizungumza huku akiwa anamtizama mama yake kwa hasira sana. Hivi mtoto wa kiume huoni hata aibu? Bizari alimuuliza mwanae akiwa anaendelea kuosha vyombo jikoni. Kwamba mimi mtoto wa kiume sina moyo ama nina moyo wa chuma? Utajijua. Sasa kila siku huishi kulalamika, tutasema kwamba ni mtoto unaishi na mama wa kambo. Lakini unachokifanya sio fair kabisa mama. Kila mtoto ana haki ya kusikilizwa. Akiwa anatoka jikoni na kwenda zake verandani. Yaani hadi wewe mwanaume mzima unalia kusikilizwa kweli Hashimu mwanangu? Tena usije kabisa kusema mbele za watu, utanitia aibu mwanangu. Bizai akawa anazungumza kwa kumsindikiza Hashimu kwa maneno. Wakati Hashimu yuko verandani anamimina maji kwenye friji, mara ghafla kwa fujo mlango wa kuingilia ndani ukasukumwa kwa kasi na akaingia Fatma akiwa analia huku akiwa ameshika kinywa chake kwa kanga aliyokuwa ameivaa. Hashim alibaki anamtizama tu kwa mshangao na hata maji ambayo alikuwa anataka kuyanywa yalishia kubaki mkononi tu. Fatuma hata kusalimia ndo kwanza aliongeza sauti ya kulia huku akiwa anakaa kwenye sofa na kugaragara. Kazi imeanza. Hashim alijisemea na kunywa zake maji. Kuna nini huko? Bizai aliuliza na kusikika sauti za sufuria kutupwa. Punde Bizai na mumewe walijikuta wakiwa wanapambana kwenye korido. Mmoja akiwa anatoka jikoni na mwingine alikuwa anatoka chumbani kuelekea verandani alikokuwa Fatuma na kaka yake. Haya, kulikoni sasa? Bizai aliuliza huku akiwa anamtizama Hashim. Sasa unaniuliza mimi na wakati mhusika huyo hapo? Hashim aliongea akiwa anaweka glasi yake mezani na macho yakiwa kwa dada yake. Yaani mtoto wa kiume lakini huna msaada wote kwa dada yako wewe. Mzee Salim aliongea akiwa anasogea alipokuwa Fatuma. Mama, shida nini mamangu? Bizai alizungumza akiwa anamshika Fatuma na kumtuliza. Mama, amekupiga tena mumeo? Mzee Salim aliuliza kwa hamaki sana huku akiwa anamtizama Fatuma. Wakati wazee wake akiwa anahangaika na Fatuma, Hashim ndo kwanza akawa anapita hatua kwenda mlangoni kuvaa viatu vyake ili kusudi aondoke zake. Haya, unaenda wapi tena wewe? Bizai akamuuliza Hashim. Naenda kwangu. Ina maana kwamba huoni kama dada yako amepata matatizo? Babake akaanza kuja juu. Sasa mimi nifanye nini? Hey, wewe mtoto. Unamuuliza hivyo babako? Bizai alimuuliza Hashim kwa mshangao sana huku akiwa anamtizama kwa hasira sana. Mama, mimi naenda. Au mengine mimi siwezi kabisa kuyaingilia hayo. Huna huruma wewe mtoto. Yaani dada yako amekuja hapa analia, yaani hata ushtuki ndo kwanza unaondoka. Mzee Hashim aliendelea kumwaga lawama tu kwa mwanae huyo wa kiume. Baba, mimi mwenyewe na matatizo yangu. Yamenifika hapa, sioni hata kuweza kunisaidia, na ninaweza kusema kwamba yangu ni makubwa kuliko hata huyo mwanenu huyo. Kila siku anakuja hapa na kesi za mumewe, amechelewa kurudi nyumbani, yaani mambo ya ovyo ovyo tu. Huku Hashim akifungua mlango na kuondoka zake. Huyo sio bure, yaani mkewe kamlisha limbwata huyo. Mama yao alidakia akiwa anamtizama mumewe. Achana naye, hebu deal na huyo kwanza. Mzee Salim aliongea akiwa anakaa macho yakiwa kwa Fatuma. Haya mama, tatizo nini? Bizai aliuliza huku akiwa anakaa vizuri na macho yakiwa hapo kwa Fatuma. Mama, mimi ile ndoa siitaki tena. Huku akiwa analia. Tuambie mama, kwani kuna tatizo gani ambalo limekukuta? Juzi tu hapo mlikuwa mko hapa kutatua mzozo wenu. Amerudi tena mumeo kunywa pombe? Baba mtu alihoji. Bora hata anywe pombe. Fatuma alidakia. Sasa kumbe kuna lipi jipya tena? Mama, yani leo siku ya pili haachi hela ya kula, yani kama alivyokuwa anaacha zamani. Kisha mtoto wa kike akaanza kulia, utasema alikuwa amechomwa na kitu chenye ncha kali. Hey, kwanza mtu na mkewe ikabidi kwanza washangae na kutazamana. Waliisha kutazamana kila mmoja, na Bizai akapiga yale makofi ya kuchoka na kusimama huku akishusha pumzi. Hakuna anayetarajia kwamba mtoto wao huyo atarudi analia hapo nyumbani kisa tu ameachiwa hela pungufu ya kula. Kilikuwa ni kama kituko, lakini ndio maisha waliokuwa wamemlea bibi Fatma. Kumbuka simulizi msikilizaji inakwenda kwa jina la Nimueleze Nani. Ni simulizi fupi tu, lakini somo lililopo hapa ni kwamba wakati mwingi sana watu wa kike wanasikilizwa katika familia zao, lakini wa kiume waga hawasikilizwi. Na ndio kama mlicheki pale Hashim mwanzoni kabisa alikuwa analalamika kwamba nimueleze nani shida zangu, na hawataki kumsikiliza kwamba mtoto wa kiume, nenda kapambane huko. Lakini Fatuma ana shida za kijinga kabisa, eti kuachia hela pungufu ndio kinachomfanya alie mpaka hapa nyumbani. Pumbavu kabisa. Mtunzi wa simulizi ni mtaalamu wetu hapa Aman Hussein Kigoe, ndo katunga simulizi fupi. Inafunzwa na burudani la kutosha sana hapa ndani. Director ndio niko nyuma ya mic, twende pamoja kupata kujua nini hatima ya huyu bibi wa kuitwa Fatuma. Lakini pia mtaalamu Hashim hatima yake itakuwa ni nini? Inasikitisha sana. Simulizi Mix ndo andaji. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Simulizi Fupi by Simulizi Mix, ambako huko unakuwa unapata simulizi fupi kila siku. Twende pamoja kujua nini kilijiri.
Katika simulizi hii fupi ya Nimueleze Nani. Na bora kakako ameondoka, maana angelikuwa hapa na kusikia utumbo angetuchamba wote yani. Bizai aliongea akiwa anakaa pembeni. Ina maana mama, hili swala ni la kijinga? Fatuma kauliza akiwa amechukia usoni. Hivyo unaona lina mashiko ile swala lako eh? Mzee Hashimu kauliza. Sawa. Najua kwa sababu mimi hamnipendi na ndio maana. Akiwa ananyanyuka na kukusanya kanga yake. Aya, unataka kwenda wapi sasa? Mamake aliuliza. Naenda kwangu. Nilijua kama mtanisaidia wazazi wangu, kumbe ndio kwanza mnanikandamiza. Haya basi, hebu kaa chini basi kwanza. Baba Hashimu, hebu mpe basi mwanao ile akiba iliyosalia. Akiwa anamtizama mumewe. Alionekana mzee Hashimu akienda chumbani na kuchukua kiasi cha pesa ili aje kumpatia mwanawe wa kike ambaye ndiye bibie Fatuma. Wakati yote ndani akiendelea huku nje, alionekanika Hashimu akisikitika kwa upande wa dirishani na uso wake ulionyesha kujawa na maumivu makali kupitiliza. Aliondoka huku anatikisa kichwa chake kama kuendelea kusikitika, maana kilimuuma sana kitendo cha dadake kusikilizwa na kujaliwa kisa tu yeye ni mtoto wa kike na yeye wa kiume anatakiwa kujikaza eti. Sasa wanaume tena tukamueleze nani machungu yetu? Maana tushafanywa kama vile ni watu ambao hatutaki kabisa kulia, kuomba wala kusema yanayokuwa yanatusibu, kwa sababu ni watu ambao tumeumbwa na ubavu wenye nguvu. Hashim alijisemea kwa akiingia kwenye gari yake na kutulia kwa muda, akaigamia usukani. Alikaa hapo kwa muda huku akiwa ni mwenye mawazo mengi sana kichwani. Kwa jinsi alivyokuwa anaonekana ni mtu mwenye matatizo moyoni mwake, alikuwa anatamani hata apate mtu wa kumuelezea shida zake angalau moyo wake upunguze machungu. Wakati akiwa amekaa na kausingizi kakiwa kamempitia, alionekanika Fatuma kutoka ndani akisindikizwa na wazazi wake. Mzee Hashim aliishia tu mlangoni na kubaki akiwa anaitizama gari ya Hashim. Yaani haraka zote zile kumbe amekwenda kulala kwenye gari. Mzee Salim aliuliza kwa mshangao sana akiwa bado anashangaa gari ya mwanae. Labda alikuwa anamgoja dada yake. Bizai naye akadakia. Maavi, tangu lini huyu nyau akawa ana mapenzi na ndugu yake? Mzee Salim alijibu akiwa anarudi ndani. Moja kwa moja mtu na mamake walikwenda kugonga kioo cha gari na kumfanya Hashim ashtuke na kutazama nje, na ndipo alipokutana na mamake sambamba na dada yake. Haya baba, haraka zako zote zile kumbe ulikuwa unakuja kulala. Huko kwako vipi? Hakulaliki? Mama mtu aliuliza, na wakati huo anaonekanika Hashim kushusha kioo cha gari. Unajua mama, nikitaka kuongea kinachonisibu unaanza kunisema kwamba oh, mimi ni mtoto wa kiume, natakiwa kujikaza. Mara oh, nitakutia aibu nikisema mbele za watu. Sasa kumbe unataka nawe pia uwe kama dadako ama? Asio hivyo mama, ila jua kwamba hata mimi ni binadamu na nahitaji kuweza kupata sehemu ya kuweza kuyatoa machungu yangu. Hashim aliongea akiwa anataka kulia. Ile hali kwanza ilimshtua dada yake na kujikuta akiwa anaingiwa na huruma sana baada ya kuona kama machozi yalikuwa anataka kumtoka Hashim. Kwani mama, kuna nini ambacho kinaendelea kwa kaka? Fatuma ilibidi aulize huku akiwa anamgeukia mama yake. Wewe, ina maana kaka yako hujamzoea tu? Hapana mama. Kwa hali huenda kuna jambo kubwa sana ambalo linamsibu. Sasa si ndio wanaume ama? Mwanaume unatakiwa kukutana na mambo magumu kupima ubavu wako. Mama yao aliendelea kutetea hoja yake. Fatuma aliishia kuguna tu huku akiwa anamtizama kakake kwa huruma sana. Sawa, haina shida. Nitajitahidi kuendelea kuhifadhi kama huo ndo ukakamavu wa mwanaume. Hashim aliongea akiwa anawasha gari yake. Namna hiyo, mwanaume anatakiwa kuwa hivyo aise. Unadhani kwamba mama yako nitajivunia nini mimi kama mwanangu wa kiume akiwa yuko legelege? Bizai aliongea huku akiwa anatabasamu na kumpiga piga mgongoni Hashim. Hashim alitabasamu kwa uchungu sana huku akiwa anamtizama mama yake, na wakati huo Fatuma akiwa anazunguka upande wa pili apewe lift na kaka yake. Nakupenda sana mama. Hashim aliongea akiwa anamtizama mama yake na machozi kwenye mboni yake akiwa anamlengalenga. Nakupenda pia shababi wangu. Bizai aliongea akiwa anatabasamu na kusogea pembeni ili gari ipate kutoka nje. Hashimu aliondoa gari akiwa na dada yake na walionekanika kuzungumza huku safari ikiwa inaendelea. Shida kubwa ni nini? Fatuma alimuuliza kaka yake kwa udadisi. Acha tu dadangu, kuna muda mpaka najuta kwa nini nizaliwe mwanaume. Wewe kaka Hashim. Fatuma alishangaa kwa mshtuko. Kweli kabisa. Fatuma alibaki kuguna tu kwa anamtazama kaka yake. Natamani hata ungelikuwa ni mimi, alafu mimi ningelikuwa ni wewe. Labda yale ambayo ninayapitia leo yangelikuwa napita mbali kabisa na kuyasikia kwako. Hashimu aliendelea kuzungumza tu huku akiwa anaendesha gari. Kwamba ni tatizo kubwa sana kiasi cha wewe kufika kuanza kuwaza yoyote. Nadhani ni zaidi ya ukubwa wenyewe. Unaweza kuniambia? Hashimu kwanza kabla hajajibu chochote kile aligeuka na kumtizama dada yake na taratibu akapunguza mwendo baada ya kuonekana mataa mbele yao na gari ilitulia kwenye foleni. Hashimu akamtizama Fatuma kwa muda na macho yake kweli yalionyesha kulikuwa na kitu kimo ndani ya moyo wake na kinamuumiza sana, lakini hana wa kuweza kumueleza wala kumsikiliza.
Please, kama kuna umuhimu wa kufahamu naomba uniambie. Huwezi kabisa jua kakangu, labda mimi nitakusaidia. Muda ukifika nitakwambia. Hashim alipomaliza kusema maneno hayo akaruhusu gari kuondoka baada ya mataa kuruhusu. Fatuma alionekanika kabisa kutoridhika na jibu la kaka yake, lakini alishindwa kabisa kuendelea kumbembeleza ila mueleze. Au wifi ameanza kuzingua? Fatuma alianzisha tena mazungumzo baada ya ukimya kupita. Hapana, mbona tunaishi vizuri tu. Na ndio nilikuwa nataka kushangaa, maana sijai kabisa kusikia mkigombana ama kukoruzana. Hawezi kuzingua kiasi cha mimi kukosa raha. Hashim aliongea akiwa anapunguza mwendo baada ya kufika nyumbani kwa dada yake. Asante sana kakangu, lakini unatakiwa usiwe mnyonge sana kiasi hicho jamani. Kisha akambusu na kushuka kwenye gari. Siwezi kumwambia matatizo yangu mtu ambaye mambo yake yamemshinda na kwenda kulia nyumbani. Hashim aliongea kwa sauti ya chini huku akiwa anaondoa gari kwenda nyumbani kwake. Ilionekanika gari ya Hashim ikipaki nje ya nyumba yake huku watoto wake wawili wakiwa wanatoka ndani na kwenda kumpokea kwa furaha. Hashim alishuka kwenye gari huku akiwa ana furaha kwenda kuwapokea watoto zake na kuwakumbatia. Shikamoo baba. Watoto walimsalimia huku wakiwa wamekumbatiana naye. Marhaba wanangu. Wazuri. Vipi leo? Mmesoma nini shule? Hashim aliuliza akiwa bado amechuchumaa mbele ya watoto wake. Walikuwa ni watoto wawili wa kike na wa kiume. Walikuwa ni mapacha. Hakika walikuwa ni watoto waliokuwa wamemzoea sana baba yao na walikuwa wanampenda sana baba yao. Na hata Hashimu kwa jinsi alivyokuwa anaonekanika alikuwa anawapenda sana hao watoto, na hata kama wakiwa wako na mkewe bado watoto watakuwa hapo karibu na baba yao kutokana na mapenzi yake kwa hao mapacha wake. Leo mwalimu kasema kwamba tuje nyumbani tufanye homework na baba. Kurwa alifahamika kwa jina la Rahma, aliongea akiwa na tabasamu. Na mama je? Hashim akamuuliza Rahma. Mwalimu kasema kwamba kesho itakuwa ni zamu ya mama. Rahim alidakia. Oh, basi sawa, twendeni sasa tukafanye muda uwe. Akiwa anasimama na kuwashika watoto zake mikononi kwenda ndani. Waliingia ndani huku watoto wakiwa na furaha baada ya kumwona baba yao akiwa amerejea ndani ya nyumba. Sasa andaeni kabisa kila kitu, naenda kubadili nguo afu na kuja sasa hivi. Hashim alizungumza akiwa anakwenda chumbani. Mlango wa chumbani ulisukumwa na kisha Hashim akawa ameingia huku akiwa anamkuta mkewe amekaa kitandani anachezea simu. Habari yako? Hashim alianza kusalimia huku akiwa anavua nguo zake. Salama. Mkewe aliitikia huku akiwa anaendelea kuchezea simu yake. Vipi, ulifanikiwa swala lako? Hashim aliuliza akiwa anakaa kitandani na kuanza kuvua saa yake mkononi. Hapana. Kwa nini? Umeanza na maswali yako yasiyokuwa na kichwa na miguu. Kwa hiyo kukuuliza tu ndio imekuwa shida. Lakini sinapaswa kuweza kujua nini kinaendelea ama? Hashim aliuliza akiwa anamtazama mkewe usoni. Wewe kama nani labda? Eh? Bi Salma aliuliza akiwa anaweka simu yake pembeni na kukaa vizuri na macho yakiwa kwa mumewe. Hivi kwa nini tunashindwa kuishi kwa amani na mambo mengine yakawa yanaendelea tu bila shida yoyote ile? Amani gani unayotaka wewe? Salima kauliza akiwa anamtazama mumewe. Hebu naomba unisikilize kwanza mke wangu. Nani mkeo? Ina maana ushasahau mara hii? Hashim alibaki ametulia tu akiwa anajinamia na kuonekanika ni mwenye mawazo na kukumbuka kitu kichwani kwake. Usijisaulishe wakati hata mwezi haujaisha, sawa? Salma alisisitiza. Lakini Hashim akataka kuongea lakini alikatishwa na mkewe. Maongezi sitaki, na kama ukiendelea hivi na hama kabisa hiki chumba nikalale na watoto kule ama niondoke kabisa hapa. Okay, sawa, haina shida. Na lengo mimi sihitaji watoto waathiriwe kabisa na hili swala. Basi nimekuelewa mama. Hashim alimaliza na kutulia huku akiwa bado ana mawazo kichwani kwake. Wakati wakiwa wamekaa kimya, kila mtu akiwaza lake, na wakati huo Salma alikuwa ameshakamata simu yake na kuendelea kuichezea huku akiwa anajichekea mwenyewe. Mara mlango uligongwa na kabla hajatazama ni nani ukawa umefunguliwa. Wakaingia Kurwa na Doto, na kwa bahati mbaya Doto ambaye ni ndo Rahim akaanguka chini na kuanza kulia. Oho, pole baba, nyanyuka mwanangu. Hashim aliwahi na kwenda kumnyanyua mwanae huku Rahim akiendelea kulia. Rahma alikwenda kupanda kitandani na kukaa pembeni ya mama yake huku Salma akivunga na kuweka simu pembeni na kutabasamu kinafiki. Hashim alikwenda naye kukaa na Rahim huku akiwa anaendelea kulia. Na wewe kelele basi. Mtoto wa kiume waga alili hivyo. Unatakiwa kulia moyoni na sio kuanza kutoa sauti kama mtoto wa kike bana. Salma alianza kumfokea Rahim ambaye alikuwa yupo kitandani. Sasa usimfokee hivyo bana. Hashim ilibidi amtulize mkewe. Hapana bwana. Mtoto wa kiume unaliaje kwa mfano? Mwanaume anakufa na maumivu yake moyoni. Haya, yeye akilia na huyo dadake hapa afanye nini? Salma alimuuliza mumewe akiwa anamfuta machozi Rahim. Hashim alichokifanya ni kuingia bafuni kwenda kujimwagia maji ili kusudi aende kufanya homework na watoto zake.
Baada ya dakika 10 akatoka na kwenda kukaa, kisha akawachukua watoto zake na kutoka nje, akimwacha mkewe akiwa anaendelea kuchezea simu yake tu huku akiwa na furaha zote. Maisha ndiyo yaliyokuwa hayo nyumbani kwa Hashim, na haikujulikana kulikuwa kuna tatizo gani kati ya Hashim na mkewe, na kila alipokuwa anatafuta wa kumweleza alikuwa anakosa kwa kigezo cha kwamba yeye ni mtoto wa kiume, alikuwa anatakiwa kujikaza na kuvumilia matatizo na mwisho wa siku ayashinde. Alitamani kupata mtu wa kuweza kumweleza matatizo yake, lakini alikosa, na kulikuwa kuna tatizo kubwa ndani ya ndoa yake lililokuwa linamtesa, lakini ndio hivyo, hakuna mtu wa kuweza kumpatia nafasi ya kumsaidia japo mawazo tu. Hashim aliendelea kufanya homework na wanaye, mwisho alimaliza na kwenda kula chakula cha jioni, kisha watoto wakaenda zao kulala chumbani kwao na yeye akaenda chumbani kwake na mkewe. Baada ya kufanya mambo ya maandalizi ya kulala, Hashim akachukua shuka na kukaa kitandani huku akiwa ana mawazo kichwani. Mwanaume alitengeneza mto wake vizuri ili apate kujilaza na kutuliza kichwa, lakini ghafla Salma alijigeuza na kumtizama huku uso akiwa umeukunja. Ehe, vipi? Nataka nilale. Hashim alijibu kiunyonge sana akiwa anamtizama Salma. Ulale wapi? Ina maana ushasahau unapolalaga? Asikiliza basi mke wangu. Nimeshakwambia habari za kuniita mkeo zishaisha, sawa? Basi nisamee. Haya, nenda kalale unapolalaga. Akiwa anaonesha kidole chake chini sakafuni. Hashim alitazama sakafuni na kisha akamtizama Salma usoni huku akiwa anatia huruma sana. Mbavu zinaniuma aisee, nashindwa hata kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kulala chini. Sasa mimi inanihusu nini? Basi naomba kwa leo tulale kitandani, kesho nitarudi kulala chini. Ah, unajifanya mjanja si ndio? Basi ngoja mimi nikalale sebuleni. Akawa anakusanya shuka yake na mto. Basi mama, lala tu kitandani, acha mimi nilale chini. Hashim alijibu akiwa anachukua mto na kushuka sakafuni. Na leo iwe mwisho na ukome kabisa kujifanya kwamba umesahau, na kama ukiendelea kujitoa ufahamu hata watoto wako pia nitawaambia. Salma aliongea akiwa anajifunika shuka na kulala vizuri kitandani. Basi aishe mama, wasije wakasikia huko chumbani kwawe. Hashim aliongea akiwa analala sakafuni na uso wake ukiwa umenyong'onyea sana. Asubuhi na mapema alionekanika Hashim kutoka ndani akiwa amevaa na amejiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Alitoka akiwa anaongozana na wanaye kama ilivyo kawaida yake na kuwapandisha ndani ya school bus na kurudi kwenye gari yake, naye pia akawa anatoka kwenda kazini. Alichukua simu yake na kumtumia ujumbe Salma kumtakia siku njema, huku akiwa anaendesha gari taratibu na hata uso wake ukiwa unaonesha kusubiri jibu la Salma litakuwaje. Umetumwa eti? Ujumbe kutoka kwa Salma uliandikwa hivyo. Hashim aliusoma na kuiweka simu yake pembeni, kisha akawa anaendelea na kuendesha gari yake. Safari ya kuelekea ofisini kwake ikawa inaendelea. Alitembeza gari na mwisho akafanikiwa kufika ofisini na kupaki gari, kisha akawa ameenda moja kwa moja hadi ofisini kwake. Na siku hiyo alionekanika kuwahi kuliko watu wote mpaka wale walinzi wakawa wanamshangaa. Bosi, unahitaji chochote? Alisikia mwanadada mmoja aliyekuwa anafanya usafi hapo ofisini. Oh, naomba uniletee kahawa ya moto tafadhali. Hashim alizungumza akiwa anaandaa kompyuta yake mpakato mezani. Baada ya muda yule binti alileta kahawa na kumpatia Hashim, lakini alipotaka kuondoka akajikuta akiwa na sita na kumsemesha Hashim. Bosi, uko sawa lakini? Ya. Niko sawa. Vipi, kuna tatizo? Hashim akauliza. Hapana. Nimeona kama leo vile umewahi sana na sio kawaida yako. Ah, usijali, leo nina kazi nyingi sana natakiwa kuweza kuzifanya mapema ili niwahi kuondoka. Oh, basi sawa. Kisha akawa anaondoka kwenda nje. Hashim alibaki anakunywa kahawa yake huku akiwa anapiga piga vidole vyake kwenye kikombe kuashiria kuwa kuna jambo alikuwa analifikiria. Na baada ya lisali moja kukatika, alionekanika rafiki yake akiwa anaingia ofisini kwake huku akiwa anashangaa na kujiuliza maswali mengi sana kichwani mwake. Kuna nini mzee, mbona asubuhi asubuhi sana tunaitana hivi? Ama kuna kazi shabuma huko anahitaji fidia yao? Fadhili aliuliza akiwa anakaa kwenye kiti. Hakuna bwana, kila kitu kiko sawa. Akawa anakaa vizuri kwenye kiti chake. Sasa shida nini? Mbona mzee unawazaga shida tu kila siku? Wewe ukiwa unaniita mara nyingi waga ni kunieleza tu matatizo ya kazi yani. Mara hiki kimeharibika nataka kulipia fidia. Leo nina habari njema. Hashim alijibu akiwa na tabasamu na kumtazama usoni Fadhili. Basi itakuwa kwa mara ya kwanza kabisa tangu niwepo kwenye hii ofisi yani. Fadhili aliongea akiwa anacheka. Ile kazi bwana imekuwa mshindi wa kazi bora Afrika, na nimepewa taarifa kwamba kuna tuzo yetu huko iko njiani inakuja kutoka Afrika ya Kusini. Hashim aliongea akiwa na tabasamu. Ah, acha bwana wewe. Ndio nakwambia. Ah, basi inabidi leo tusherekee bwana. Na hata hivyo mimi mwenyewe leo nitawahi kuondoka ili nikapumzike nyumbani, maana sina kazi nyingi na ndio maana nimewahi kuja hapa. Nilikuwa nataka nishangae wewe kuwahi kazini bwana. Haya, hiyo tuzo lini itakuwa imeshafika hapa ofisini? Mbona haraka sana kaka? Ah, wewe jambo kama hili kwa nini siwe na haraka mzee? Tuzo nadhani mpaka kufika wiki ijayo itakuwa ipo mikononi mwetu.
Wiki ijayo tena? Fadhili kauliza kwa mshangao sana huku akiwa anamtizama Hashim. Ndio, kwa sababu inatengenezwa kwa kufuata nembo ya kampuni yetu na kuna baadhi ya taarifa ndizo ambazo nimewatumia hapa ili wapate kutumia kwenye utengenezaji. Okay, basi sawa, hakuna kitachoharibika hapo. Sawa, hakuna shida. Hashim alijibu akiwa anatazama simu yake na uso wake ukawa umebadilika na kuwa kama mtu mwenye huzuni sana. Vipi, kuna shida? Fadhili alimuuliza Hashim na kusita kunyanyuka. Hapana, niko sawa tu. Alafu nataka kuuliza hili swala. Yaani una mwezi sasa hivi hauko sawa kabisa yani. Mbona niko sawa? Kwa kuongea, lakini kimatendo ndugu yangu hauko sawa kabisa. Niko sawa, sema tu huwezi kuwa sawa kila siku. Si unajua kwamba sisi ni binadamu bwana? Akiwa anajilazimisha kutabasamu. Sawa, lakini unatakiwa kuzungumza na watu kujua kama kuna tatizo tukusaidie bwana. Hivi unaamini kwamba mwanaume waga anatakiwa kupewa msaada? Kwani Yesu binadamu? Lakini kwa upande wangu waga naamini sifa ya kuwa mwanaume kamili ni kuweza kubeba vitu kifuani bila hata kujali vinaumiza kiasi gani na kuvipotezea tu. Fadhili aliongea na kumfanya Hashim amtizame kwa makini usoni. Vipi? Mbona unitizama hivyo? Ikabidi sasa Fadhili aulize. Hapana. Najaribu kuyatafakari maneno yako na kuona kwamba kumbe hili swala ndivyo lilivyo hapa duniani. Swala gani? La mwanaume kwamba asili yake ni kupambana na magumu na kuyavumilia. Aswa na mwanaume anayependa kulalamika lalamika juu ya matatizo yake, basi huyo sio mwanaume. Hivi ushawahi kusikia wanaume wenye mioyo ya kike? Ndio wanakuwaje hao? Hashim akauliza kwa makini. Hawa bwana wanakuwa ni wale ambao wanaoshindwa kukaa na vitu vifuani, ama watoto wa siku hizi wanasema kwamba free hazigandishi. Basi ndo hao ambao wanakuwa yani muda mwingine wanawekwa kwenye kundi la wanawake kabisa. Oh, kumbe ni hatari kiasi hicho. Balaa kaka. Na ndio maana unaona kabisa wanaume wengi sana tunakufa mapema kwa sababu tunabeba mambo mazito sana mioyoni mwetu. Kweli mzee. Hashim alicheka huku akiwa anagonga tano na rafiki yake. Basi ngoja nikuache kaka, endelea na kazi. Ila tuwe tunajuzana bwana, mwenendo wa tuzo inakuwa inakuja lini eh? Fadhili akiwa ananyanyuka aliongea. Hilo hata usijali kaka. Fadhili alitoka nje na kumwacha Hashim akiwa ametulia akitafakari maneno yake. Kumbe ndio maana mama na baba wananiona kwamba mimi ni mtu wa tofauti, kumbe niko kinyume na asili ya mwanaume. Hashim alijiuliza maswali mengi sana huku akiwa ametulia. Baada ya kazi nyingi kufanyika kwa siku hiyo, Hashimu aliwahi kuondoka kwa sababu aliwahi sana na moja kwa moja alitaka kwenda nyumbani kupumzika ili apate kujua nini cha kufanya kwa kile ambacho kinachoendelea baina yake na mkewe nyumbani. Kweli akafika nyumbani kama kawaida na kwenda kupaki gari yake mahala pake na kuanza kupiga hatua kwenda ndani, huku mkononi akiwa ameshika zawadi ambayo mkewe huwaga anaipenda sana. Unaambiwa hiyo zawadi hata awe amechukia vipi, akiona tu basi lazima aanze kucheka na asahau kabisa yote ambayo yametokea nyuma. Hashim alikuwa anapiga hatua kwenda ndani huku uso wake ukiwa ni wenye furaha na tabasamu muda wote, akiamini kwamba siku hiyo mkewe ataweza hata kumsikiliza na akazungumza vizuri. Alifanikiwa kuingia ndani hadi sebuleni na kuikuta nyumba iko kimya sana tofauti na kawaida yake. Alitazama jikoni lakini hakuweza kumuona hata dada wa kazi. Alitulia na kujiuliza huku akiwa anajua kwamba labda watu wao humo ndani wote wametoka. Wanatokaje na kuacha milango ikiwa wazi namna hii? Hashim alijiuliza kwa anazama ndani. Hashim alianza kutembea kwenda chumbani huku akiwa bado anajiuliza kuhusiana na huo ukimya uliokuwa unaendelea nyumbani kwake. Alifika hadi mlango wa kuingilia chumbani kwake na kutazama zawadi ambayo alikuwa amebeba kwa ajili ya mkewe, kisha akatabasamu na kushika mlango na kusukuma kuingia ndani. Ahamadi alijikuta akisimama na kuyatoa macho yake baada ya kupokelewa na sauti za mahaba kutoka kwa mkewe. Hashimu hakuamini macho yake alipokutana na mwanaume kipande cha mtu akiwa yuko juu ya kifua cha Salma akishughulika, huku Salma akiwa amejikunja kwenye kona ya kitanda na mauno akiamwaga utasema feni mbovu na vilio vya utamu wa kile ambacho alikuwa anakifanya. Hashim aliishiwa nguvu na kujikuta akiwa anasimama na miguu ikimtetemeka kwa hasira, na hata zawadi ambayo alikuwa nayo mikononi ilimwanguka na macho alikuwa ameyatoa siamini kwa kile ambacho alichokuwa anakiona mbele ya mboni zake. Ndio kwanza Salma na huyo mwanaume alikuwa anaendelea ili mradi amalizie kile ambacho alikuwa amekianzisha. Hakujali kabisa kwamba kuna mtu alikuwa ameingia, na sio tu mtu bali mwenye nyumba, lakini wao ndio kwanza walikuwa wanaendelea na jambo lao tu, na walikuwa ndio wanaongeza manjonjani. Kama ndio kilio Salma alikiongeza huku akiwa anakata mauno ya uzazi na kumng'ang'ania kidume ambaye alikuwa anamshughulikia. Jamaa naye ndo alikuwa anaongeza mikito na hadi kitanda kikawa hakitulii kabisa. Hashim hakuwa na jinsi zaidi ya kubaki akiwa ameganda na tazama tu maovu ya mkewe. Mwishowe watu walimaliza mchezo wao na kila mmoja akimsifia mwenzake kwa huduma nzuri aliyompatia. Walichombezana na mabusu pale huku wakinyonyana ndimi Baada ya safari ndefu ya kufika kileleni, na walikuwa wanayafanya hayo mbele ya Hashim. Asante sana mpenzi wangu, leo umejua kunifurahisha sana. Salma aliongea kimahaba huku akiwa anampetipeti kichokozi huyo jamaa. Usijali, nipo kwa ajili yako na muda wote ukinihitaji basi nitafute tu. Jamaa aliongea kwa kujiamini bila hata kumwogopa Hashim. Hashim alishindwa kuvumilia bidii aondoke zake kurudi sebuleni na zawadi yake akiwa amezitupa chini kwa hasira. Unaambiwa mtoto wa kiume hatakiwi kulia. Hatakiwi kulia hadharani, lakini siku hiyo Hashim alijikuta akilia peke yake kama mtoto mdogo na kwenda kukaa kwenye sofa mikono kichwani. Alitulia akilia kwa muda pale sebuleni na ndipo aliposikia mlango wa chumbani kwake ukiwa unafunguliwa na jamaa akitoka amevaa vizuri kabisa na mkewe akiwa yuko nyuma anamsindikiza kwa vicheko na kushikana shikana bila hata uoga. Walipita sebuleni kupigana mabusu kisha jamaa kaondoka zake. Alimwacha Hashim akiwa anawatizama tu kwa hasira huku machozi akiwa anamtoka kwa uchungu sana. Baada ya jamaa kuondoka, Salma alifunga mlango na kurudi ndani huku akiwa anapita mbele ya Hashim bila hata kumsemesha, akimtizama kwa jicho la kumnyari na dharau. Hivi unanichukuliaje mwanamke? Hashim aliuliza akiwa ananyanyuka kwa hasira sana. Haya, unataka kufanya nini? Unataka kunipiga ama? Usijifanye hujui uchafu ambao unaufanya ndani ya nyumba yangu. Ah, kumbe kimekuuma kwa sababu nimefanya ndani ya nyumba yako Nilijua labda unataka kusema mimi ni mkeo. Naomba nisikilize kwa makini sana. Usije ukafanya nikaonekanika ni mtu ajabu hapa duniani. Kwa kipi? Kama hutaki kuyaona haya, naomba uniruhusu niondoke nikaishi maisha yangu. Kwanza tambua mimi na wewe sio mke na mume. Tushatalikiana mwezi mmoja nyuma. Haya, kipi kinachokuuma? Hashim alitulia kidogo huku akiwa na hema kwa hasira na machozi akiwa anamtoka na kutamani hata kumchinja Salma. Na ukisema sikujaribu kunyanyua mkono wako na kunipiga, jua kabisa utabaki ni mweupe kama ulivyozaliwa na watoto wako watajua kila kitu. Salma aliongea akiwa anacheka na kuondoka zake kwenda chumbani. Hashim alibaki kumtazama Salma kwa hasira na kushindwa hata kuzungumza kitu. Ghafla aliondoka zake kwenda chumbani kwa hasira mno na kwenda moja kwa moja kufungua drawer la kabati na kutoa makaratasi na kuyatupa kitandani mbele ya Salma. Salma kwanza alishtuka na kutazama karatasi zote kisha akabaki anamtazama Hashim na kuanza kutabasamu. Una muda gani tangu ulifahamu hili swala? Salma alimuuliza Hashim. Mwaka wa pili huu. Hashim alijibu akiwa anakaa kitandani. Kweli ni mtoto wa kiume ese. Kwa kuishi na hili swala moyoni kwa muda wote huu. Hey. Kwa hiyo sasa unataka nini nifanye labda? Salma aliuliza akiwa anakusanya makaratasi na kumpatia Hashim. Nataka ujue kwamba sio kwamba sijui wale watoto sio wangu. Ila nataka utambue kwamba naheshimu baba yako ambayo ndio wale watoto wako. Sitaki watoto wako wajue kwamba wewe ni mama wa aina gani, na pia sitaki watoto waumie baada ya kujua kama mimi sio baba yao. Hashim aliongea kwa hisia sana huku machozi yakiwa yanamtiririka. Wow, unaonekana kama ni baba bora eh. Salma aliongea kwa kumdhihaki Hashim. Hashim alishia kutulia kwa anatoka na machozi. Kiukweli moyoni ilikuwa inamuuma sana kwa kile kitendo alichokuwa amefanyiwa na Salma. Na hapo hapo hata watoto anaotaka kuwalinda dhidi ya tabia za mama yao, kumbe hata sio watoto wake. Hakika alikuwa ni mwanaume mwenye moyo wa ajabu, na katika dunia yetu ya leo wamebaki wachache sana. Naweza kusema kwamba director weni Amani Kigoe pekee ndo watu wachache waliosalia, na ndio toleo la mwisho kabisa la watu wa aina hiyo. Hilo sio lengo langu mimi kuelewa na wewe. Lengo langu mimi ni kuisaka utajiri, na nadhani mpaka hapa kila kitu kipo mkononi mwangu. Kuhusu hao watoto ni vyema kabisa kama umeshafahamu kwamba sio watoto wako, na itasaidia sana kuweza kutuacha huru tuishi maisha yetu bila wewe. Salma aliongea kwa kujiamini akiwa amesimama mbele ya Hashim. Lakini kama ulikuwa unazihitaji hizi mali, ungeniambia tu mke wangu kuliko. Kabla Hashim hajamaliza maongezi yake alidakiwa na Salma. Hilo jina mke wangu naomba uliondoe kinywani mwako sawa eh? Mimi na wewe hatuna tena ndoa. Ulinipa talaka au kunipa? Sawa, nimetoa talaka lakini ilikuwa sio kwa kupenda kwangu. Ni shinikizo ambalo ulikuwa umeniwekea wewe. Na hata hivyo unieleza kwamba nikifanya hivyo unaweza ukaniacha na mali zangu ukaenda kuishi maisha yako wewe. Kama mimi sipendi kuishi maisha mazuri yenye raha. Hata hapa pia lakini ulikuwa unaishi maisha mazuri. Sidhani kabisa kama kuna siku uliwahi kulala njaa. Sikumbuki lini mara ya mwisho uliomba kitu ambacho unachokitaka nikashindwa kukuletea. Hashim aliongea akiwa anafuta machozi yake usoni. Hivyo tu, unadhani ndivyo ninavyovitaka mimi? Nataka pesa itoke kwenye mikono yangu na sio itoke kwako ndio nipate kitu ninachokuwa nakitaka mimi. Salma, hebu naomba tukae chini tuzungumze hili jambo. La sivyo watoto wataharibikiwa hao. Watoto gani tena? Si ushajua sio watoto wako? Haya, kipi ambacho kinachokufanya kuwa na moyo wa Yesu? Haupaswi kuwa na roho ya namna hiyo wewe mwanamke. Ndio ishakuwa sasa. Na leo nadhani ndio mara yako ya mwisho kabisa kuwepo ndani ya hii nyumba. Naomba uondoke, maana mwanaume mwenye uwezo wake anakuja kulala hapa. Mimi na wewe mkataba wetu umeishia hapa. Kwa Mtoto wa kike akiwa anaondoka zake kwenda bafuni kuoga. Hashim alibaki akijililia tu akiwa anatoa simu yake na kuanza kutafuta namba babake, kisha alipiga na huku akiwa anavuta kamasi jepesi lililokuwa linachungulia puani kutokana na kilio. Yes baba, aliita Hashim akiwa analia. He, we, una matatizo gani mwanangu? Mbona unalia kama mtoto wa kike? Baba, hebu naomba unisikilize kwa makini sana. Nahitaji msaada wako kuliko hata siku zote za maisha yangu. Hebu acha kudeka bwana, jikaze kama mtoto wa kiume. Unalialia ili weje? Eh? Nikuonee huruma? Mtoto wa kiume hatakiwi kabisa kuonewa huruma. Wewe ndio kichwa cha familia. Haya, kichwa cha familia gani ambacho kimelegea namna hiyo? Mzee Salim maneno aliendelea kumtoka tu kiasi cha kuweza kumuumiza zaidi Hashim. Lakini baba, ungenisikiliza kwanza, nataka kuzungumza nini? Hashim aliongea akiwa anazidi kulia na hasira zikiwa zimemshika moyo. Kama mazungumzo yenyewe unayataka huku ukiwa unalia, hapana siwezi mimi. Kisha akakata simu. Hello. Hello. Hashim aliita lakini wapi? Simu ilikuwa imeshakatwa. Hashim alitoa simu masikioni na kuitazama huku akiwa analia kwa uchungu sana na kujuta kwa nini azaliwe mwanaume. Laiti angelikuwa ni wa kike basi angesikilizwa shida yake mapema sana na angetatuliwa. Nimueleze nani? Nani ambaye anaweza kunisikiliza? Hata tu asiponipa ushauri, lakini inatosha tu kuweza kuondoa sumu iliyopo moyoni mwangu. Hashim alizidi kujiuliza na kuichezea tena simu yake. Alitafuta namba ya baba mkwe wake kisha akampigia huku akiwa anajikaza kuzuia kilio asije kasikika akiwa analia na mkwewe. Halo baba, Hashim alisikia akizungumza. Mkwe, habari za huko? Nzuri baba, shikamoo. Marhaba mwanangu. Baba, samahani kwa usumbufu babangu. Ah, usijali baba. Kuna tatizo kwani? Da, baba mpaka nakupigia wewe babangu, jua kabisa kama amenifika shingoni. Hashim alianza kuongea huku kilio kikiwa kimemshika rohoni. Wakati Hashim anazungumza na mkwewe, huko nako Salma alikuwa anatoka bafuni akijifuta maji na taulo lake. Baada ya kusikia Hashim anaongea, akasimama na kuegemea ukuta akitabasamu kwa dharau. Kwamba unataka kusema mkeo ameanza matatizo ama? Ndio baba. Huyo silisha mtoto kwenye hesabu za watoto wetu. Mtoto anadharau sana, hana adabu. Mama yake anaumwa mwezi wa pili huu, hataki kabisa kuja kumuona wala kusema kwamba eti kumjulia hali. Yeye na starehe tu. Na sijui kama hizi taarifa alikupatia huyo mkeo. Ndio taarifa naipata hapa babangu. Unaona sababu hiyo? Yaani humo hakuna mtu na ana laana yetu huyo, na sijui kama mwisho wake utakuwa mwema hapa duniani. Lakini baba, nahitaji msaada wako. Msaada gani mimi naweza kukupa na akasikiliza huyo mwanaharamu? Baba, mimi nikwambie tu kweli, msaada sina, pambana na hali yako. Kisha mzee akakata simu. Vipi nikupe namba ya mwingine umwombe msaada? Salima alidakia na kumuuliza Hashim. Hashim akamtazama Salima kwa hasira sana na kunyanyuka na kwenda kumnasa kofi la nguvu na kumwangusha chini. Salima alizimia pale pale, kisha Hashim akaondoka zake na kwenda verandani huku akiwa analia kwa uchungu sana. Alifika verandani na kuchukua glasi ya maji na kuanza kutuliza moyo wake ambao ulikuwa umejaa hasira huku akiwa analia. Ghafla mlango ulifunguliwa na watoto wakawa wameingia wakiwa wameongozana na dada wa kazi. Haraka Hashim alijifuta machozi na kujikaza ili asionekane analia mbele ya watoto. Baba, watoto waliita na kwenda kumkumbatia baba yao. Shikamoo shemeji. Dada wa kazi alimsalimia Hashim na kwenda kuweka mabegi ya mtoto chumbani kwao. Baba, mbona unalia? Rahma aliuliza akiwa anamtizama babake usoni. Hapana, nilikuwa nakunywa maji tu hapa yakawa yananipalia. Ah, pole. Rahma aliongea huku akiwa anamfuta machozi babake. Moyoni kile kitendo kilizidi kumuumiza sana Hashim na kujikuta akiwa anashindwa kukizuia kilio chake na kuwakumbatia watoto wake wote wawili. Nawapenda sana, sitaki niwe mbali na nyinyi wanangu. Baba, kwa nini unataka kuondoka? Rahim alimuuliza babake. Hapana, siwezi kusafiri na siwezi kabisa kuishi mbali na nyinyi wanangu. Kweli baba, unatuahidi? Rahma aliuliza huku akiwa anajitoa mwilini kwa Hashim na kumtazama usoni. Hashim alishindwa kujibu kwa haraka. Alichokifanya ni kumtazama kwanza usoni Rahma, kisha akamshika kwenye shavu lake na kumfuta machozi mwanae ambaye alikuwa anaanza kulia. Alipomaliza alimtazama Rahima ambaye alikuwa amekaa akimtazama babake tu mlezi, huyo aliyekuwa analia kama mtoto mdogo bila hata kujua hao watoto anacholia alikuwa ni kitu gani. Rahma, naomba kwanza uniahidi kitu kimoja kabla mimi ya kuahidi kwamba sitokwenda mbali na nyie. Walitulia kwa tazama baba yao na wote watatu sasa wakawa wanatoka na machozi. Wewe ndio mkubwa na unapaswa kumlinda mdogo wako kabla ya ulinzi wangu mimi. Naomba ni promise kitu kimoja mwanangu. Utamlinda kaka yako kwa kila siku iendayo kwa Mungu. Rahma akamtazama Rahim kisha akamtazama baba yao na kumuuliza swali. Kwa nini mlinde mimi na wakati mama alisema kwamba yeye ni mwanaume anatakiwa kuweza kunilinda mimi mwanamke bila kujali mkubwa nani? No, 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 no. Haliko sawa hilo.
Mkubwa ndiye anatakiwa kuweza kumlinda mdogo bila kujali jinsia zao. Inatokea tu kama ajali mdogo kumlinda mkubwa, lakini wewe ndiye ambaye unapaswa kuweza kumlinda Rahim. Naomba uniahidi kama utafanya hivyo. Ndio, nitafanya hivyo baba. Rahim alikubali huku akiwa anamfuta machozi babake. Taratibu Hashim alimgeukia Rahim na kumtizama usoni. Rahim mwanangu, najua umezaliwa kwenye dunia ambayo haimthamini mwanaume. Inathamini zaidi mtoto wa kike na kumfanya yeye ndiye mwenye mahitaji maalum na ndiye ambaye anayetakiwa kuonewa huruma. Lakini hii hali isikufanya ukashindwa kabisa kueleza kile ambacho unachotakiwa kuweza kueleza mbele za watu bila kujali watakuonaje. Baba, Rahim akaongea, lakini babake akamwahi. Weka kichwani ya maneno, unatakiwa kutoa sumu ndani ya moyo wako, usikubali kukaa nazo tu kwa kigezo cha kama mtoto wa kiume unatakiwa kuweza kujikaza na kuvumilia. Wote sisi ni binadamu na tunatakiwa kuwa na uzito sawa kwenye kuyaelezea matatizo yetu. Usiumie kwa kigezo cha kuwa shujaa. Ongea kinachokusibu. Sawa baba, Rahim aliitikia. Baada ya kuzungumza nao, Hashim aliwakumbatia na kuwataka waende wakabadilishe nguo, kisha naye akaenda zake chumbani alikomkuta mkewe ndo kwanza alikuwa anaanza kurudiwa na fahamu. Hakutaka kumsemesha alichokifanya, alikwenda kutoa nguo zake na kuzipaki kwenye begi, kisha akatoka na begi lake kwenda kwenye gari. Mwanaume aliingia kwenye gari na kujifikiria kidogo, kisha akachukua simu yake na kuwatumia watu wake wa karibu ujumbe mfupi uliosema I'm sorry. Kisha akaweka simu pembeni na kuwasha gari yake huku akifuta machozi yake usoni. Gari liliondoka na kuiacha nyumba huku akiwa ni mwenye uso wenye uchungu sana. Kilichokuwa kinamuuma Hashim moyoni mwake ni kuwaacha wale watoto wawili mapacha, na alijua fika kwamba mkewe hataweza kabisa kuwalea kwenye maadili yanayofaa. Mwisho wa siku gari kaondoka na kutokomea anakokujua ya Hashim. Jioni ya siku hiyo, taarifa za habari zilianza kuzagaa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mwanaume amejiua kwa kujitupa gorofani na chanzo bado hakijajulikana. Watu walianza kushitushwa na hiyo taarifa, na walipozidi kufuatilia ndipo walipokuja kugundua alikuwa ni Hashim ndiye ambaye amefanya hayo mambo, na aliamua kujiua kwa kujitupa kutoka gorofa ya 7 mpaka chini na kufa papo hapo. Picha zake zilianza kusambaa na watu waliokuwa wanamfahamu walianza kufuatilia kwa umakini, na kweli wakaja kuthibitisha ya kwamba ni yeye wanayemfahamu. Sababu ilikuja kugundulika ya kwamba alikuwa na mgogoro na mkewe na kugundua kwamba watoto aliokuwa amewalea walikuwa sio wa kwake. Waliweza kugundua hayo baada ya kukutana na barua ya marehemu kwenye gari, na alikuwa ameandika yote iliyomfanya mpaka yeye akaamua kuchukua uamuzi wa kujiua. Kilichomfanya Hashim achukue maamuzi hayo ni kile cha kutokusikilizwa kwa kigezo cha kwamba yeye ni mtoto wa kiume na hatakiwi kabisa kulia kwa sababu ya matatizo, kwa hiyo anapaswa kujikaza na kuishi na maumivu yake moyoni. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anataka kumsikiliza wala kumsaidia wala kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinamsibu kwenye maisha yake. Hashim aliamua kujiua kwa sababu ya kuogopa aibu ya kulea watoto ambao sio wake, pia mali zote kuchukuliwa na mkewe. Akaona maisha kwa upande wake yatakuwa ni magumu na itakuwa ni shida kwake kuanza upya. Familia iliingiwa na simanzi baada ya kupata hizo taarifa, na kila mmoja akawa anamlaumu mwenzake na kulaumu nafsi yake kwa nini hakutaka kumsikiliza mtoto wao kwa jambo lililokuwa linamsibu kwenye ndoa yake. Hakuwa na jinsi, na baada ya kusoma barua ya marehemu ndipo alipokuja kugundua kwamba alikuwa ana matatizo mazito ambayo wangemsikiliza basi wangeweza kuyatatua. Mzee Salim alikuja juu na kwenda nyumbani kwa mwanae na kumwakia Salma, lakini alikuwa ameshachelewa, maana kila kitu kilikuwa kimeshamilikiwa na mwanamke huyo. Mchelea mwana kulia hulia mwenyewe, na ndicho kilichoikuta familia ya Mzee Salim. Mpaka hapo tunasema mwisho. Unaambiwa msikilizaji, vifo vya wanaume kutokana na stress vinawezekana kuzuilika endapo tu jamii itakubali kugeuza hii imani ya mtoto wa kiume hatakiwi kusaidiwa kwenye magumu. Wanaume wangapi wanakufa na masaibu yao moyoni kwa kuogopa kuomba msaada, kuhofia kwamba wataibika na kuonekanika dhaifu? Wanaume wangapi wanakufa na shida zao baada ya kujua jamii imejenga dhana kwamba mwanaume ni mtu wa kukabiliana na matatizo na kuyatatua? Hata huko mashuleni kuna dhana kubwa kwamba mvulana ikitokea amegongana max na msichana, basi anayeanza kutazamwa ni msichana, ndipo baadaye uje wewe. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu jamii imeshajenga mtoto wa kiume yeye ni wa kupambana na hatakiwi kabisa kuwa mtu wa kusaidiwa. Wengi wanakufa na vilio vyao kwa sababu tu wanaogopa kulia hadharani, Kwa sababu wao ni wanaume. Wanaume wangapi wanapigwa na wake zao na jamii haijali kabisa? Ulishawahi kuona wapi kesi ya mwanaume aliyepigwa na mkewe pale ustawi wa jamii kwamba mwanamke akahukumiwa na kupewa masharti ya kuweza kumlinda mumewe? Jibu hakuna, kwa sababu wanaume hatupaswi kulia mbele za watu kwa sababu sisi ni watu wakamavu, lakini ukweli ni kwamba binadamu wote ni sawa na tuna mioyo yenye nyama na si ya chuma. Mpaka hapo msikilizaji, sina cha kusimulia zaidi katika simulizi fupi. Natumai wewe ulisikiliza kutoka mwanzo mpaka mwisho umepata cha kujifunza, na huo ndo unakuwa mwisho wa simulizi yetu fupi na kwenda kwa jina la Nimueleze Nani, iliyotungwa na mtaalamu Amani Hussein Kigoe kutoka hapa Simulizi Mix na kusimuliwa kwako na Director Owen kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Kwa mawasiliano WhatsApp ni 0677 062 012. YouTube channel ni Simulizi Mix, subscribe kuendelea kupata simulizi nyingi nzuri, lakini pia simulizi fupi by Simulizi Mix, hapo pia unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Tukutane katika simulizi nyingine fupi na ndefu kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Siao.